Dakika 90 imefungwa goli, lakini ukiangalia magoli mawili imefungwa clear, lakini ukiangalia goli la kwanza imefungwa clear offside. Makambo alikuwa yuko katika offside position, kauchukua mpira ka receive mpaka ingia na ndani, baadaye kufunga yeye anafunga Tambwe, clear goal la kwanza offside. Lakini mechi ilikuwa nzuri, ilikuwa ina kila sifa ya ushindani mechi ukiangalia.
Goli la kwanza tu.
Kusema ukweli, ucheza mechi Yanga na Simba automatic tunajua sote marefari wana base timu moja. Reality hiyo ipo, haina pingamizi ya mtoka mmoja. Na ukiangalia hata leo cheza funga goli la pili, referee goalkeeper kapigwa kisigino, kapigwa hichi, alafu sasa apigwa kadi yeye, ndio inakuja set play goli la pili. Kama umeliangalia.
Lakini baada ya faulo mpira wanarusha Yanga, wachezaji wako wote wamehama huko upande wa kule. Unategemea unapocheza na timu kubwa kama Yanga haiwezi kukuadhibu kwa mistake kama hiyo? Sawa, refa ameshakosea, ina maana ndio ufungwe kwa sababu hiyo pia.
No, ndio maana ukaangalia kama Yanga nimeheshimu dakika 5 mpira kumaliza, nimeongeza defense. Unajua kama niko tayari najua Yanga ni timu tofauti na timu nyingine. Lakini bahati ya jawa yetu wakapata goli la tatu.
Kuna swali jingine?
Mwalimu, nataka nipate maoni yako katika maamuzi ya matukio ambayo wachezaji wako walikuwa wanaona kama mlistahili kupata penalti mbili. Labda kwa mtazamo wako kama mwalimu, unafikiri ni kweli mlistahili kupata mikwaju ya penalti katika matukio hayo?